Ikisoma Iliatul Atfali ikisomwa mtu akasiriki. Zasomwa Bukhari, Muslimu, zasomwa lakini mtu akasiriki. Kitabu kisomwa hiki wao mbona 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 nini? Lazima tujiulize. Kitabu hiki ni kizuri, tumekipenda. Kwani tukipende? Kimezungumza haki vile ilivyo. Na haki siku zote ndio tabia yake. Haki inamponyoka mtu, katamka mara moja pia hapa kishamaliza basi. Sasa basi ndugu zangu Waislamu, ni kitabu kama nilivyosema mwanzo ni Simtu Durar, na mashekhe wanasema kwamba mbona sisi hatusomi hiki? Sasa angalia hiki na Barazanji, kichafu zaidi ni kipi? Hiki. Barazanji afadhali kuna mmoja mmoja za okota. Sasa hiki wewe uende kaburini kwa mtume usimame tu mtume aje, wamjua? Je, kama alikuja ni Abubakar? Kwani Abubakar si pale pale pia? Je, kama alikuja ni Umar? Yeah. Hadithi ya mtume inasema mwenye kuota akiniona mimi usingizini, mimi kweli, sababu shetani hawezi kujigeuza kuwa mimi. Kwa maana kwamba ukilala kumuota mtume basi bahatika kwamba ndiye, kwa sababu shetani hawezi kujifanya chochote. Lakini umelala waota muembe, ni shetani huyo. Umelala waota si shimo waingia, ni shetani huyo. Umelala. Sasa utakuta vijana wengi wajidanganya, ambiwa kapeleka posa kwa mchumba alafu enda lala, ambiwa ngoja apate jawabu kwa Mungu. Mtume kakwambia chagua mke mwenye dini, ushampata, kwenda lala ngoja nini? Shetani haja akudanganya. Akwambia shetani haja akudanganya bwana. Akwambia usi mzuri, umwache. Mtume kasema chagua mke mwenye dini, ushampata, ushapeleka posa. Sasa ngoja nkalale kwanza. Wangoja nini kama ngoja shetani? Shetani atakuja kuambia hafai. Wewe hafai. Ndio utakuta wallahi ndio kweli vijana wengi wa kisuna wameacha wake zao kwa sababu ya shetani. Wamefuatwa shetani. Ukienda kule kwa kina mama anakosoma kule, bwana nimekuja nataka mke, kuna ndugu yangu anataka mke, ni mtu wa sunna, basi hataki. Hawakai na waume, hawakai na wake watu wa sunna. Kwa nini akilala amgoje shetani aje amwambie? Atakwambiaje? Atakudanganya. Sasa ndio Habishi naye. Kenda kwa mtume, ambiwa kwenda kumzuru, mtume akatoka akamwambia amali yako imekubaliwa. Kwani Mtume Muhammad ndiye anayepokea amali za mtu? Anayepokea amali za mtu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, mada hii ni endelevu na bahati nzuri kila uchao tuizungumzia kwa upande mwingine, lakini inshallah mada hii naamini itamalizikia msikiti wa unaitwaje ule Masjidur Rahman kule Usagara. Kwa hiyo nataka aishuhudie inavyomalizika, basi afike huko inshallah. Naishia hapa kwa faida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna mwenye swali labda?